Shirika la Posta humu nchini linatoa wito wa ufadhili wa shilingi bilioni 6.9 kutoka kwa serikali kuliwezesha kubadili muundo wake wa kibiashara na kuzindua mkakati wa kibiashara kwa ushirikiano na Wizara ya Biashara pamoja na Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu Biashara. Mkurugenzi Mkuu John Tonui amesema shirika hilo linapania kubuni mpango wa kisasa utakaowezesha matawi yake yote kuzingatia teknolojia katika mageuzi yanayoshuhudiwa katika uwanda wa kidijitali.
Licha ya shirika la Posta kuwa la kipekee katika uwasilishaji barua na kuwa mtandao mpana wa zaidi ya matawi 600 kote nchini, biashara yake imekuwa ikipungua kila uchao. Kushindwa kwa shirika hilo kufanya mabadiliko katika mageuzi yanayosababishwa na mabadiliko ya kidijitali kumechangia kuchipuza kwa idadi kubwa mno ya kampuni za kibinafsi zinazotoa huduma hizo muhimu. Ili kuwafikia malengo yake ya kupata faida, shirika hilo linapania kuzindua mkakati maalum wa kibiashara kwa kushirikiana na Wizara ya Biashara na Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu Biashara UNCTAD, ambao utaangazia miongoni mwa masuala mengine masoko ya mitandaoni na malipo kwa njia ya kielektroniki.
We need to have a marketplace for every Kenyan where we'll do the logistics for them. That is basically what we intend to do. In terms of payments, we have also done the same. Of course, we are going to be launching a very big thing for Kenyans as an alternative payment solution for them. So virtually, we are moving into the e-commerce platform in a big way.
Akiongea wakati wa sherehe ya kuadhimisha makala ya 148 ya siku ya posta duniani, Tonui alisema kupitia juhudi za serikali za kuweka huduma zake mtandaoni, kaunti zote 47 zitakuwa na vituo vya kidijitali vilivyo na huduma za intaneti na teknolojia ya kisasa ili kuhakikisha vinatekeleza shughuli zao kikamilifu.
We are coming up with 47 hubs across the country. In every county, we are going to have a hub, which we are calling it the postal hub. This will ensure that citizens are served in terms of the e-commerce platform that we are going to open up. With the competition that has come, we found ourselves in a very awkward position, and that means we have to redefine our destiny.
What we're realizing is that the postal network has diminished over the years.
Halmashauri ya mawasiliano humu nchini imetoa wito wa mgao wa shilingi bilioni 5 zitakazotumika kusambaza nyaya za mtandao katika maeneo yaliyotelekezwa. Serikali inapopanga kubuni muundo wa kitaifa utakaopiga jeki shughuli za biashara mtandaoni.
That mwananchi has to reach, has to travel to have access to postal services, even courier services, is on the average 40.2 kilometers, especially in the remote rural localities. So for ourselves, that's why we want to invest the fund in developing some of these digital hubs across the country that will have some aspects of the postal outlets.
So through the national addressing system, we are able to assist or to support the Postal Corporation to undertake the last mile delivery of the goods and services that they are supposed to take to the lower levels of the economy.